Mama, tumeona umeingia kwenye industry ya uigizaji kama alivyokuwa marehemu mtoto wako. Huoni kama hiyo ni opportunity sasa ya kujitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ushajua kuna sehemu ambayo unakubalika sana?
Ni kweli mambo yote ni mipango kama ninavyokuambia. Kwa hiyo namuomba Mungu na namtanguliza Mungu. Na kuhusu sanaa, mimi nilikuwa nacheza tangu enzi zile za usichana nikiwa sekondari. Lakini by then kulikuwa na pingamizi, mtoto wa kike ni kuolewa, mtoto wa kiume ndo wa kusoma, na mtoto wa kiume ndo asome, wa kike aolewe. Lakini nawashukuru wazazi wangu walinisimamia, nikaweza kusoma na nikaigiza. Nimeigiza sana. Nakumbuka movie yangu ambayo ilinifanya nikajulikana shuleni ilikuwa inaitwa Mr. Everyman. Na hiyo huwa naitumia sana, money, money, money can make a man to be a fool, money can make a man to be wise. Of course ndivyo ilivyo. Most of them pesa inawafanya watu.
Tuambie sasa Mama Kanumba, maybe hakuna mtu ambaye kutokea labda hizi nchi tofauti tofauti ambazo zinakupa support, maybe alishawahi kuja na deal mezani la kwamba mama, nataka sasa tufanye kazi, umeona, kwa sababu unapata support kubwa sana, watu wanakupenda sana na watu wanazidi kukuzungumzia nchi mbalimbali, yani ukienda ya kiasi kwamba kwa watu ambao hawajui wewe kule ni star sana. Kuna mtu maybe alishawahi kuja kuapproach kwamba mama, nataka tufanye hivi, akakuwekea mipango kwanza mezani?
Kiukweli wengi walikuwa wanakuja wanakosa mtu wa yani hata namba za simu kutoa kuwapa walikuwa wanakataa. Lakini sasa hivi wamepata njia, vyombo vya habari nyewe watangazaji, ninatangaza namba zangu, kwa hiyo wameshakuja wengi na tuko mezani. Na ndio maana nakwambia kwamba Mungu akipenda nitaenda Kongo.
Okay, turudi kwenye Lokoma sasa. Leo umefika kwenye ofisi za Lokoma Production, Empire Lokoma. Iongelee Lokoma tangu umefika, mapokezi na unaonaje na unahisi wewe kama mtu mzima mama kwa muono wako unahisi itafika wapi?
Kwanza yani ni bonge la surprise. Nimefika hapa Lokoma, imeandikwa Empire Lokoma Limited. Nilikuwa siamini. Nimefika hapa, mapokezi, ofisi ilivyo ni ya kisasa, vyombo ni vya kisasa, kwa maana mambo ya production, kushuti, kurekodi, sijui TV online, yani kila kitu kinapatikana. Na wakaribisha au mnaoniona, mnaonisikia, karibuni Lokoma Limited. Karibuni, sijui nimesahau neno. Jamani, kabisa ni sehemu moja nzuri sana.
Asante.
Na isitoshe yupo mtoto wetu, dada yetu, ndugu yetu, jina la kisanii anajulikana Johari, jina la kubatizwa anajulikana Blandina Chagula.
Pembeni hapa tunafanya interview pembeni ya picha ya marehemu mtoto wako, unapata hisia gani unapoiona hii picha hapa?
Yaani kwanza nilivyoingia hii picha ilinipiga usoni. Nikasema Mungu nisaidie nisilie. Nimekaa pale na Johari. Kwa kweli mwanangu nilimpenda na nampenda na nitazidi kumpenda. Namwombea huko aliko, Mungu amweke kwenye kiti chake cha enzi. Nampenda sana mwanangu. Kwa yote yaliyotokea namwambia Mungu asante.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako, kwa sababu sasa hivi unajihusisha kwa kiasi kikubwa sana na industry ya uigizaji.
Mashabiki wangu, naomba mnipokee, naomba mnisapoti. Ninapokosea msione haya kunirekebisha. Mimi kukosolewa napenda sana. Na ndio maana hata nikitukana kwenye mitandao huwa sijibu. Na huwa nafurahi. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wangu, wapenzi wangu, wanangu, wakubwa zangu, naomba mnipokee, mnipe sapoti kubwa sana. Kazi zangu nitakazozifanya na zinazoendelea kufanyika, pale ninapokosea, mimi ni binadamu, nina mapungufu kama binadamu wengine.
Asante sana, na nikupe time sasa ya kupitia labda kuangalia angalia ofisi ilivyo. Mimi nimalizane na wananchi wangu na watazamaji wa Lokoma. Tulikuwa na interview kidogo na Mama Steven Charles Kanumba. Esther nani? Watu hawakujui jina lako, uzoee Mama Kanumba.
Mimi naitwa Flora.
Flora.
Flora Mtegoa.
Flora Mtegoa. Huu ni mwendelezo tu wa yale mengi ambayo nitaendelea kukuletea wewe mtazamaji wa Lokoma TV. Endelea kusubscribe, kufollow akaunti zetu ili uweze kupata mengi.